Zaburi 40 kuanzia mstari wa kwanza hadi 8. Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wanaogeukia uongo. E Bwana Mungu wangu, umefanya kwa wingi miujiza yako na mawazo yako kwetu. Hakuna awezaye kufananishwa nawe. Kama ningependa kuyatangaza na kuyahubiri, ni mengi sana, hayahesabiki. Dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema, tazama, nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Na hilo ndilo neno la Mungu. Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 7 kuanzia kifungu cha 21 hadi 23. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunapenda kushukuru. Neno lako ni taa la miguu yetu, neno lako ni uzima. Sasa Bwana, tunapoketi miguuni pako kujifunza kupitia kwa neno lako, naomba kwamba Yesu upate kuzungumza nasi, sema nasi Bwana kwa njia ya kipekee, usababishe kwa neema yako kwamba tutaweza kulifahamu na kuyajua mapenzi yako. Neno hili e Mungu, tunakuomba likatimize kusudi lako kama vile ulivyolituma kwetu. Sema na moyo wangu Bwana unaposema na watoto wako hawa, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo nazungumza kuhusu kupanua mipaka yetu, lakini sasa leo tunataka tuangalie kipengele kimoja, kuyafanya mapenzi ya Mungu. Amen. Kufanya mapenzi ya Mungu. Kufanya mapenzi ya Mungu. Tuombe sala ya Bwana kwa pamoja. Baba yetu, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi tunasema mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yafanyike. Mapenzi ya Mungu yafanyike. Na kila siku tukizungumza tunasema mapenzi yako Bwana tu, mimi nangoja tu mapenzi yako. Lakini jamani, hili neno mapenzi ya Mungu, it is easier said than done.
Nataka tufahamu ya kwamba kama kunalo jambo kubwa lenye heshima na lenye kumfanya mwanadamu aheshimike ni kuishi katika kusudi la Mungu. Jambo kubwa, wazungu wanasema if there is greatest honor and privilege that we have been given is to do the will of God and living according to that will. Ni kusudi kubwa sana Mungu ameliweka ya kwamba mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, na kwa sababu ameumbwa kwa mfano wa Mungu ni afanye mapenzi ya nani? Ya Mungu aliyemuumba. So mimi na wewe tuliumbwa kwa mfano wake, na tuliumbwa ili tuyafanye makusudi yake. Kuna watu hapa huanga tunaimbanga praise and worship na worship song tunasema unifinyange, unifinyange, unifanye vile upendavyo. Na hapa pa kufinyanga unamwambia Mungu anifinyange, halafu kutoka hapo unafanya ya kwako. Unapokusudia kwamba Mungu akufinyange, unapaswa kusubmit to the authority and the will of God. Unajua kuna nyimbo zingine zitatutia kwa mashida. Tunaingia kwa mashida, unifanye jinsi wewe upendavyo, unifinyange, unifinyange. Na umeomba hapa ufinyangwe, na ukitoka pale nje mapenzi ya Mungu umeyasahau, wafanya ya kwako. Sasa kusudi la wewe kupiga kelele ukimwambia Mungu nifinyange ilikuwa nini? Maana unaposema kufinyange inamaanisha wewe unakosa kuenenda, unakosa kufanya, yeye afanye. True? Na inakuwaje basi umeomba ufinyangwe halafu afanya ya kwako? Unafanya maamuzi kabla yeye akwambie fanya. Unajipeleka kichwa kichwa kabla yeye akwambie nenda. Na hapa kanisani jana uliimba unifinyange, tena ukaimba unifinyange, ukaabudu mpaka machozi ikatoka. Yaani uko tayari kuonekana kwamba wataka kufinyangwa, yaani umejitolea kabisa ufinyangwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotamani kufinyangwa na tutamani kumruhusu yeye aliyetufinyanga afanye ya kwake. Kufinyangwa kwengine hakutakuwa rahisi, na mapenzi yake mengine hayatakuwa rahisi, lakini bado ni mapenzi yake. Ni mapenzi yake. Hayatakuwa rahisi, lakini kwa sababu ni ya kwake lazima uvumilie ili uweze kushinda. Mfano mzuri wa mapenzi yaliyokuwa ni magumu sana ni mfano anaotupa Kristo Yesu, mwana wa Mungu, ambaye hata kama yeye alikuwa na asili 100 kama Mungu Baba, alipitia kiwango cha mateso ya hali ya ajabu sana. Na Yesu motivational factor yake ilikuwa si kuja kuyafanya ya kwangu, bali kuyakamilisha yale ya Baba yangu. Kwa hivyo kilichomtia nguvu Yesu Kristo ni kwamba alijua mapenzi ya Baba yake. Na sijui sisi ambao tunasema kila siku mapenzi ya Mungu na yawe, na yawe mapenzi ya Mungu. Sijui kama tunayajua hayo mapenzi ya Mungu. Tunayajua? Let me tell you one thing. Watu wanasema mapenzi ya Mungu is the best, si ndio? Na hata hapa nilikuwa nasema hapa, kuna sehemu hapa nasema the will of God is the best. Is the best. But katika uzuri na ubora wa mapenzi haya ya Mungu kuna hatua ambazo mtu lazima azichukue. Kuna hatua ambazo mtu hazitampa furaha ndani ya maisha yake, lakini hayo hayo pia ni mapenzi ya Mungu. Hebu acha niwaambie, kwani Mungu unafikiria alikuwa hawezi Kuwachukua wale wana wa Israeli kutoka Misri awapeleke moja kwa moja, kulikuwa na haja gani awahangaishe jangwani? Kulikuwa kuna haja awahangaishe jangwani? Lakini ilikuwa katika mapenzi yake. And the Bible inasemanga kwamba kuna wengine walikufa jangwani. Waliotoka Misri walikufa jangwani, wengine walikufa jangwani. Ndiposa Musa akapewa tena kumbukumbu ya sheria, kitabu cha pili cha sheria, kile kinaitwa kumbukumbu ya Taurati. Kumbukumbu ya Taurati iliandikwa as the second law, kwa sababu ni inapewa watu ambao hawakuisikia sheria ya Mungu. Hawa ni wale watoto, the generation waliozaliwa pale kuhangaika jangwani. Ndio maana Taurati inaandikwa ni ukumbusho wa sheria. Wale waliobaki kidogo na wale wengi waliozaliwa katika jangwa wakumbuke yale Mungu aliyoyafanya. Hayo pia yalikuwa katika mapenzi yake Mungu. Unafikiria mapenzi ya Mungu ni kuendesha motokaa? Unafikiria mapenzi ya Mungu ni kubarikiwa tu ujimwaye mwaye na vingi, ule usaze utupe makunguru ya sherehekee? Hata yale ya kulala njaa pia ni mapenzi ya Mungu. Ya kukosa pia anaweza kuwa katikati ya mapenzi yake, na ni katika process ya wewe kufinyangwa ili uwe chombo kizuri. Mapenzi ya Mungu ya kwanza ni yale ya kukufanya wewe ustahili katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema, sio wote wanaoniita mimi Bwana Bwana watakaourithi ufalme wa Mungu, bali ni wale watendayo mapenzi ya Baba yangu. Matthew 7:21. Sio wote waniitao mimi Bwana Bwana. Wacha niwaambie Wakristo wenzangu, mimi nikiwa mmoja wenu katika safari hii ya kuelekea mbinguni, si kusema Yesu ni Bwana, si kuimba kwingi, si kuhubiri sana mpaka kutetemeke, ni kufanya kusudi la Mungu. Tumesomea hapa ya kwamba wengine watasema Bwana, nilitoa pepo kwa jina lako, lakini Yesu atasemaje? Siwajui ninyi. Sasa imagine ndugu yangu, misako yote kuangusha ngome zote, alafu Mungu aseme sikujui. What an embarrassment. Aibu. Yaani kutakuwa na jasho, unatoka pale mwili unakuuma, umepigana, umeng'ang'ana, alafu at the end of the day Mungu anakuambia babangu, kwa ni kweli uliyafanya lakini sikujua. Bwana uniokoe. Bwana Yesu asifiwe. God has set men and women, na tumetengwa tukasamehewa dhambi, tukaokolewa, na makusudi ni kwamba tukaweze kuyafanya mapenzi yake. We are created anew in Christ so that we can walk in a path God has already mapped out for us. Ukristo haujengi njia yako, hautembei kwa njia yako, unatembea kwa njia ambayo tayari ishafanywa. So the path have already been marked. Safari ile, hii safari charo, sisi tunasema ni charo, ni charo ambacho kilianzishwa na mwenye kuanzisha charo hicho aliweka njia ambayo inapaswa kufanywa. Kwa hivyo hiyo njia tayari iko, tuache njia zingine, tuache njia zingine. Maana kuna wavumbuzi waliovumbua njia zao, lakini njia ni moja tu, Yesu Kristo. Na tunapotembea katika njia hiyo, na tafadhali niwasema njia hii ya Yesu Kristo ni njia nyembamba mno, nyembamba. Na bali na wembamba wa njia hii kuna michongoma Bwana, kuna miba katika hii njia, kuna milima na mabonde katika hii njia. Mara nyingine utaamka, mpendwa mtu wa Mungu, utamani kuomba lakini unashindwa. Ni safari katika hiyo njia. Mara nyingi unatembea unasikia hapana, mwili hautaki, lakini waambia Yesu anakubeba na tunabebwa. Wale wanakutendereza walioingia kwa East African Revival, kuna wimbo napenda sana, nasema si njia rahisi ya kwenda mbinguni, si njia rahisi ya kwenda mbinguni, njiani kuna miiba mingi, Tembea na Yesu. Mazito huyarahisisha na nafsi njia rahisi na nafsi njia. Haya, la msingi ni kwamba njia ya kwenda mbinguni si rahisi. Mapenzi ya Mungu kuyafanya si rahisi, si rahisi kabisa. Kwa hivyo si kusema sema tu mapenzi yako yawe, mapenzi yako yatimizwe, na yakitimizwa unaanza kulia. Ukiamua kutembea katika mapenzi ya Mungu, your mind must be set for anything. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. We are created for that. Ephesians 2 verse 10, you write that down, you read it wakati wako mwenyewe. Colossians 1 verse 9. Ninyi mnasema wokovu. Kuna mtu aliyeimba kwamba aliimba wimbo hakuna milima kwa Yesu tambarare. Tulisikia wakati tuko watoto, tambarare kwa Yesu. Nakwambia huyu sijui kama alikuwa anasema ni Yesu mgani ambaye aliona hakuna milima. Mimi toka nimjue Bwana, hiyo milima na mabonde nimepanda Bwana. Halafu mtu anasema haya, mikono juu, mikono juu, mikono juu, hakuna milima kwa Yesu. Yesu yupo, unaomba wewe. The church ilidanganywa na inadanganywa mpaka leo ya kwamba tunahubiriwa wokovu usio na gharama. Tumefundishwa wokovu usio na gharama. Tumefundishwa baraka zisizo na gharama. Lakini yule anayekutabiria baraka anasema kabla upate haya panda mbegu, si ndio? Unapopanda mbegu, mwenye kunona nani? Mwenye kula vinono nani? Mwenye kunenepa nani? Mwenye kuendesha magari makubwa makubwa nani? Ni nani anayepeana pesa ajenge manyumba? Na ile manyumba anayakiri kwamba amejenga hadharani, na magari the best in Kenya, hata ministers hawaingii. Ni magari ambayo yamenunuliwa na mbegu ya mtu aliye maskini hata hivi leo. And this is the gospel tumefundishwa ya kwamba kubarikiwa kwako wewe ni mchungaji anone, mimi sitaki kitambi, ni mchungaji aendeshe gari kubwa, ni mchungaji akae mbinguni, anashuka hapa asubuhi akiwahubiria na kwenda. Na wale wanaohubiriwa ni watu ambao wengine hata wana siku mbili hawajaona hata maji ya kunywa. Hii ni gospel gani? Gospel ambao watu wanasema hainanga gharama. Na sisi unakuta watu wananyanyuka. Mapenzi ya Mungu ni nini jamani kwa maisha yetu? Hakuna injili isiyokuwa na gharama. Hakuna baraka zinazokuja hewani. Baraka hufanyiwa kazi. Kama unatafuta kazi, mapenzi ya Mungu ni kwamba utafute, fanya application, wacha kulala. Eti unalala umeokoka sana, unazungumza kwa ndimi, ribo zaya ristin karara, unazungumza kwa ndimi, uko pale umekaa unazungumza kwa ndimi. Ukitaka kazi ikuje, utangoja uzeekee hapo. Wokovu wanaishi kama watu vipofu hawaoni. Mapenzi ya Mungu hufanyiwa kazi. Mapenzi ya Mungu ni mema, lakini mpaka watu wajitoe kuyashughulikia na kuyafanyia kazi haya mapenzi ya Mungu. Only those who do the will of God abide forever. Those who do the will of God, excuse me, they abide forever. 1 John 2:17. Those who do the will of God abide forever. Forgiveness of sin ama msamaha wa dhambi ilikuwa ni kwa sababu ya sisi tuweze kudedicate maisha yetu in fulfillment of the whole will of this God. Hukusamehewa dhambi ukae tu. Hukuokoka ukaekae tu hivyo. Eti wengine hapa wanasemanga wameokoka wanaenda mbinguni. Unaenda mbinguni ukafanya nini? Kama haya hapa yanakushinda mbinguni ufanya nini?
Nimeokoka naenda mbinguni. Kwani mbinguni ya kwako inaingia mtu tu hivi hivi? Anayetaka kuingia ingia tu, aingie tu, maana umeokoka. Hapa kuna kazi bwana, na usipoikamilisha hii kazi mbingu utaiona pako. Fanya mapenzi ya Mungu. Tunahimizwa kutembea sawa na vile Kristo alivyotembea. Tunaimba kila siku, tazama uishi, si ndio? Kwa nini tunastahili kumtazama Yesu? Unajua ule upofu na kutoelewa kwetu ni kwamba tunapomtazama Yesu tunafikiria Yesu ni kwa sababu sisi yale yetu hayafanyi, lakini kumtazama Yesu ni mara mbili. Ukiwa na shida unamtazama, na tena unamtazama kama mfano wa kufuata. Kwa hivyo Kristo unamtazama kama kielelezo cha maisha yake, yaani ni kielelezo yale aliyoyafanya, nawe unamwambia nisaidie niyafanye. Sasa kumtazama Yesu ni kuenenda sawia na yale aliyoyafanya. Na sisi tunaimba tazama uishi mpaka tunatokwa na mafukuhi, ni mafukuhi ama ndio jasho. Hallelujah. The guiding principle of Jesus and the entire life in his ministry was doing the will of the Father. Kama waokofu wa siku hizi wataruhusu mapenzi ya Mungu kwa maisha yao, we will not make our own choices. Unajua kinaturamba hata katika ndoa kwa sababu gani? And I'm not ashamed to say this. Kinaturamba kwa sababu umeona mtoto wa kike kipulupulu. Ni kipulupulu? Umeona kipulupulu. Ukaona huyo msichana na wewe ukamtazama kwa mambo ya nje. Kumbe kipulupulu huyu ni mjukuu wa shetani. Yeye ndiye anaita mikutano ya maagents. Ukitembea naye mchana ni mwanadamu, mkilala kitandani usiku amegeuka ni nyoka. Kwa sababu wewe hukuuliza mapenzi ya Mungu juu ya kipulupulu huyu, ukajiingiza mzima mzima. Kama ungejua. Na shida kinaturamba kwa sababu tunautazama uzuri wa nje. Wewe tunatazama uzuri wa nje. Mtoto wenyewe akipita wa mweskoti we mpaka shingo inapata majeruhi, lakini unaye, maana kinachokuelekeza si roho wa Mungu, ni nje ndio inakusumbua. Wasichana, he is smartly dressed, kijana mtanashati, halewi. Bwana alikwambia kutolewa ni tabia nzuri ni yaani uraibu wake ni sima tu na juice. Pole. Halewi. Uraibu wake ni nini? Sima na juice. Katika hayo yanakupa uhakika ya kwamba huyu ndiye mume Mungu amekupa. That is the reason why Christian marriages don't last. Don't last. Wachumba wengine hata tumefanya kupewa na mapasta. The reason why families are failing ni kwa sababu the first choices we made were not led by God. Wengine tuliangalia pochi. Nazungumza mapenzi ya Mungu. Yatafuteni mapenzi ya Mungu ndio mfanye maamuzi yenu. Kabla ya kufanya maamuzi ya kusumbua, mapenzi ya Mungu lazima yahusike. Na je, Mungu ni kusudi lake? Ni kusudi la Mungu kwamba ufanye maamuzi unayotaka kuyafanya, kwa sababu every choice has got consequences.
Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na mtu hapa ambaye anasaidika. Mara nyingine si pepo. Mimi hata nafikiri kuna madhabahu ya ukoo. Unaanza kuchunguza kule kwenu alioleka akarudi. Unaanza kuchunguza kule kwenu ambao wamekaa pale wamezekea kwa nyumba, unaanza kusema hii ni madhabahu. Madhabahu sijui kuna mtu anasema ni madhabahu. Jichunguze kwanza. Una haraka sana. Una spidi. Spidi kama sport car. Nenda pole pole. Nenda pole pole bwana. Hauanzi wewe. Wenzako wewe unapiga mbio uanze, wenzako wanamalizia. Kwa hivyo you are not the first one, you will not be the last one. Seek the will of God. The will of God was Jesus' daily food. And his will was to fulfill the purpose of God the Father. John 4:34. As men craved for food to nourish their bodies, Jesus craved to do the will of the one who sent him. We must have a similar hunger to fulfill all the will of God. Njaa yetu si kwamba tupate. Unajua shida ya Mkristo wa sasa ni anataka akusanye. Ni asubuhi hapa kabla ibada ianze, nilikuwa nazungumza habari ya roho ya Jona. Na Wakristo wengi wako na roho ya Jona. Yona aliyetumwa aende Nineve, Ninawi, akakimbia akaenda Tarshishi. Kwa sababu ndani yake alijua Mungu atawasamehe wale. Mungu bado anawapenda watu wake. Na watu wengi wa Kristo hata tukienda kuomba hivi, tunajiombea sisi wenyewe kwanza, ndio tuombee wengine. Roho ya Jona. Roho ya kwamba ni wewe tu peke yake na hutaki mwingine. Ni lazima tujifunze. Let us crave to do the will of God. I have already said that God's plan is the best. And what you are asking for, what you are praying for, at his own appointed time, itakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wake bado, na wakati wa Mungu ukifika na mapenzi yake yakiwa yamekamilika kwako, unachokiomba utakipata, tena utakipata pasipo stress. There's some things that God will do. Utakuja ushangae, ai, kwani ni mimi nimepata hii? Ni mimi nimekuwa hivi leo? Ni mimi, ni mimi. Maana hayo ndio alikuwa ni mapenzi yake Mungu. So plan, in the Lord Jesus Christ, we have a person to guide. He is the person to guide us in all our decisions. Jesus is supposed to guide us. Kumbuka alisema your hand be on me. Aliposema your hand be on me, Jabez alikuwa anasemaje? You guide me. You take hold of me, walk with me. Na sisi tunapokaa hapa tunaweza kumwambia Mungu, mkono wako, kusudi lako Mungu litendeke. Yaani kusudi lake tu ndani ya maisha yako litendeke. The moment we align maisha yetu na kusudi la Mungu, we will be stress free. Maana utalipokea lote, yote atakao kupata utayachukua kama ni mapenzi ya Mungu. God is ever loving, and in him we find all our existence. He is all in all. That you need, what you need today is found in him. Na kwamba we can trust him. Ni Mungu ambaye anaweza tukaweza kumwamini na akafanya mambo makubwa zaidi. Haleluya. Katika kitabu cha Mathayo, Matthew 11, sorry. Matthew 11 verse 28 to 30. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Njoni kwangu. Lakini kinachonifurahisha si kupumzishwa, ni pale anaposema jitieni nira yangu, jitieni nira yangu, taking the yoke. Na unajua nira Ni vitu zinafungwanga hivi. Wale wamefanya kazi na ng'ombe mashambani kulima, hiyo ndio inaitwa yoke. Ng'ombe wawili wanafungwa huku na huku, na jembe inapitishwa katikati, si ndio? Lakini kuna ng'ombe ambaye anaanza kufanya hiyo kazi, anatrainiwa. Lazima kuwe na ng'ombe wawili waliozoea. So yule naye anafungwa hapo, anaanza kusikia mzigo, na anapoendelea kufanya hivyo anajifunza kufanya kazi. Maana kama anazeeka lazima kuwe na replacement. So the training must continue. That is the yoke Jesus is talking about here. Do you know? Ingawaje anasema nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi, lakini tazama, nakupa mfano wa mzigo Yesu alituachia. Anasema adui yako akikupiga shavu hili, geuza huku. Baba akigeuza huku linatandika. Unafikiri hiyo mzigo ni rahisi? Ha? Alafu anasema nini? Mtu akikwambia utembee na yeye maili moja, unaenda naye ngapi? Mbili. Na ukakaa utembee naye maili moja, yona kwamba twende mbili. Anapokunyang'anya kanzu, unamwachia nini? Unaweza haya. Halafu mzigo mwingine anasema adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Na anasema waombeni maadui zenu wala msiwalaani, waombeni. Alafu Yona anasema pale, nira yangu ni laini na mzigo wangu mwepesi. Lakini anasema hapo, jitieni nira yangu mkajifunze kwangu. Kwa hivyo kuna kujifundisha kutoka kwake. Amen. Na kwa hivyo ni kukubali wewe kufunzwa na kumwambia Bwana, tembea nami, tembea nami, tembea nami. Amen. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kujifunza. Imagine Yesu alifanya ishara na maajabu akawaokoa watu. Lakini tunapokuwa naye Kristo anakuwa furaha yetu na anatutia nguvu ya kuweza kusonga mbele. We walk with Jesus in the path that pleases him. That is kujitia nira yake is walking with Jesus in the path that pleases him. When you talk about kujitia nira, ni kutembea kama Mungu anasema tutatembea katika hili giza na natembea na wewe. That is the path that pleases him. Utatembea naye kwa hiyo njia. Sehemu zingine ni za mateso. Sometimes life is all about darkness. Unajua unaweza kufika katika maisha hauoni mwangaza, unaona tu giza. Lakini Mungu anasema jitie nira yangu. Walk with him. In that darkness, he becomes your light. In that pain, he becomes your light. He becomes your everything. Because he is God. In the moment of sorrow where everything has turned upside down, unakuta the world is against you, everything is against you. That is where God is. Unaona hata wale mitume, tunazungumza habari ya John aliandika the book of Revelation, akasema nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Unafikiria Yohana aliona mbingu mpya akiwa wapi? Alikuwa wapi? Kisimani huko Patmos, banished, akingoja punishment. Na huko huko ndiko alikopata mafunuo ya mbingu mpya na nchi mpya. Sometimes God speaks to us in the hardest moments of our lives. That is where God speaks. Wakati maisha yanakuanga ngumu, hapo ndipo Mungu hunena. God will not speak to you in your comfort zones Lazima atakutoa katika hali ambazo ni ngumu. Hapo ndipo Mungu akutoe katika zile hali umezoea, akuweke katika kiwango kingine. Hapo Mungu hupata kuzungumza na wewe. This is the only way we can please him. Desiring to do his will. That is the only way. By living and moving under his yoke, we can access his grace and mercy ya kutusaidia sisi na kutufanya tukaweze kumuona Mungu. Kuna kitu hapa kinasemekana hivi kwamba Jesus never moved until his father told him to move. He never moved. He never did anything. He never did anything that he was not instructed. Alifanya kile ambacho aliambiwa kufanya. He never moved until his father told him to move. And when he moved, neither the threats of his enemies or the pleadings of his friends could stop him from doing what his father required of him. Amen. Kuna mambo ukianza kuyafanya, Mungu anaposema nenda, hata mishale ya maadui haitawazuia, haitakuzuia, kwa sababu una uhakika ya kwamba pale naenda ni Mungu amesema niende. Hakuna mtu atakuzuia wakati Mungu amesema, my son, my daughter, this is my will, go for it. Hakuna mtu atakaye kuzuia. Hakuna. Kile ambacho ni kigumu kwa sasa ni kutaka kusikia hiyo sauti ya mapenzi ya Mungu. Hiyo sauti. Lakini wakati Mungu amesema, now my daughter, go for it, take it, I've given you, comes easy. The breakthroughs. Because when God releases that permission, and I release your permission with special favor for you to accomplish his purpose, that favor inaenda pamoja na wewe. Anaposema nenda, neema yake na kibali chake kitaenda pamoja na wewe. The 3 points are as follows. Number one, katika haya yote niliyoyazungumza ni kwamba the Lord Jesus Christ together with his apostles are teaching us that man's greatest honor and privilege is to do the will of God. Hilo ni fundisho la kwanza, ya kwamba kama kuna neema tuliyopewa na kusudi, heshima kubwa ambayo mimi na wewe tutapewa, hata sisi zile baraka tunazozing'ang'ania, kama kuna kitu ambacho ni cha thamani kubwa ni kufanya mapenzi ya Baba yetu, kufanya mapenzi ya Mungu. Maana hayo mapenzi ya Mungu ndiyo yatakupa wewe kibali cha kuingia huo ufalme wa Mungu. Tusiwe watu wa mikate jamani, tusiwe watu wa miujiza. Wacha miujiza ifanyike maana Mungu amependa, lakini tusiwe watu wa kutafuta miujiza. Wengine wetu tumeteswa zaidi kwa kutafuta miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Na manabii siku hizi nimesema na nitasema tena na isikike mahali popote, manabii wa karne hizi wanashangaza, hata shetani anashangaa na wao. Shetani mwenyewe ameshika tamaa, anahuzunika kwa manabii wa siku hizi. Laiti watu wangejifunza kusikiliza sauti ya Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu, tusingekuwa in this mess today. Tusingekuwa. Kwani wachungaji wanaingia kwa makalti, mtu anafanyanga tu hivi, unajua roho gani? Tabia za kiganga. Kuna tabia za kiganga katika maombezi na tunaziona kanisani. Emphasis on special things, abstract things, is an emphasis ya vitu vya asili vinavyoonekana, and we forget about the man.
Power of the Lord Jesus Christ. Emphasis ya vitu, maji ni shilingi 20 tu hapa ama shilingi 30. Eti kuna maji ya upako, pengine hata yametoka huko baharini. Watu wameyafanyia sarakasi huko, wanasema hii maji ina upako. Upako wa kutoka kwa nani? Wewe hivi huwezi kununua handkerchief? Huwezi kununua handkerchief? Eti wanasema handkerchief za mitume walipo mitume waliambia watu nguo zao za mitume si vitambaa. Mitume hata nguo zao na vivulivuli vyao viliwaangukia wagonjwa wakapona. Na si kila siku. God did not use one miracle, one method of healing people. Si chumvi na maji kila siku, si kitambara cheupe na sarakasi kila siku. Kwa nini tunazungumza mambo haya? Seek the will of God. Point number 2. It is foolish. It becomes foolish to move into the future on our own when God is waiting to guide us. That's the point we need to learn. It is foolish. It's foolish to move on our own. Mahali Mungu yuko pale, anataka kutuongoza, anataka atushike mkono akatembee na sisi. So it is foolish. Point number 3 and the last one. There is also the possibility to miss God's perfect will for our lives through carelessness or disobedience. That's point number 3. There's a possibility for us tusipochunga tukakosa mapenzi ya Mungu wakati tunaishi kiholela holela na kuishi katika kutotii. Na verse 21 in chapter 7 of Matthew ni wale watendao mapenzi ya Mungu. Watu hawa wameamua kuishi katika mpango. Tafadhali, katika maombi yako na katika sala zako zote utakazozifanya, kusudia ya kwamba Mungu ataongoza maamuzi yako. May God bless you and keep you safe as you continue to do the will of our Father. Amen.